Naam, karibu tena mtazamaji. Kabla ya kuendelea na taarifa zetu, Uhispania ndio itapatana na Ufaransa. Pale iliposoma awali ilikuwa ni Uhispania wala sio Uhispania yenyewe. Kwingineko, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba baadhi ya wabunge wa upinzani akiwemo mbunge wa eneo la Likuyani Innocent Mugabe wamepuuzilia mbali agizo la Rais William Ruto la kuwazuia wanasiasa na wafanyikazi wa serikali kushiriki kwenye hafla za michango. Akizungumza katika eneo bunge lake, Mugabe amesema kuwa serikali inapaswa ipigane na ufisadi ama na wafisadi ambao wanatumia harambee kama fursa ya kuendeleza ufisadi kwa kuiba pesa za serikali ili watoe kwenye harambee. Mugabe alisema kuwa watoto wengi kutoka jamii maskini wamesoma kupitia michango ya harambee na yeye mwenyewe ataendelea kuisaidia jamii au watu wake kupitia kwa michango hiyo hiyo.
Nasema kwanza tunakataa mambo ya harambee, ni sawa. Kukataa harambee haitasimamisha corruption. Hao watu wana shida. Watu wengi hapo wamesoma sababu walifanyiwa harambee waende wapi? Shule. Mashule yetu yamejengwa sababu ilifanya nini? Harambee. Makanisa yetu yamejengwa sababu ya nini? Ya harambee. Harambee si mbaya. Ile kitu mbaya ni pesa ya nini? Ya wizi. Watu kuiba pesa ya serikali, wanapeleka milioni 20, milioni 5 katika nini? Harambee.
Mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambako Caleb Maina.